Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amekiri wapinzani wao Al Ahly ya nchini Misri wagumu, lakini watawafunga watakapokutana Jumamosi hii kwenye uwanja Mkapa Dar. Timu hizo zitavaana katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa Jumamosi hii saa 1 kamili usiku. Yanga ataingia uwanjani akiwa ametoka katika hasira ya kufungwa mchezo wa kwanza michuano hiyo dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria ambao alishinda mabao 3-0. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa hataki kurudia makosa aliyofanya katika mchezo uliopita, badala yake ataingia katika mchezo huo kivingine ili kuhakikisha anatimiza malengo yao ya ushindi dhidi ya Al Ahly. Watatumia vyema uwanja nyumbani katika mchezo huo kwa ushindi utakaorejesha matumaini ya kufanya vyema katika michezo ijayo atakayoicheza. Aliongeza kuwa ana kibarua kigumu cha kuandaa wachezaji wake ili kupata matokeo mazuri ya ushindi nyumbani na hilo linawezekana kwake kutokana na maandalizi makubwa anayoendelea kuyafanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Na nukuu maneno yake, siku zote kocha anajifunza kutoka na mchezo uliopita. Hivyo binafsi kama kocha nimejifunza katika mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad na kufanya maboresho katika kila sehemu. Kikubwa hatutaki kurudia makosa ambayo tumefanya katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Kuna makosa kiufundi tuliyafanya mimi na benchi langu, hivyo mashabiki waondoe hofu kwani hayatajirudia tena tutakapokutana dhidi ya Al Ahly. Ninaamini ubora kikosi changu ambacho kinaundwa na wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano hii mikubwa ya kimataifa, hivyo hakuna kitakachoshindikana, alisema Gamondi. Pia Al Ahly kutoa na msafara wa watu 50 da. Msafara wa watu 50 wakiwemo wachezaji na benchi la ufundi la Al Ahly ya Misri unatarajiwa kutua nchini kesho Alhamisi tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Yanga katika uwanja Mkapa. Jumamosi hii Yanga atakuwa wenyeji wa Al Ahly kwenye mchezo wa raundi ya pili ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ikumbukwe Yanga mchezo wa kwanza ilifungwa mabao 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria, huku Al Ahly ikishinda mabao 3-0 mbele ya Medeama FC ya Ghana. Taarifa kutoka nchini Algeria zimenipa mchongo kuwa Jumatano juu ya ujio wa klabu hiyo ya Al Ahly, huku taarifa zikieleza kuwa timu hiyo inatarajia kuwa na msafara jumla ya watu 50 wakiwa ni wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Jumla ya watu 50 watatoa Alhamisi wakiwa ni wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Al Ahly, ambapo watakuwa na siku mbili za kufanya mazoezi kwa maana ya Alhamisi jioni na Ijumaa, kisha Jumamosi watacheza na Yanga. Lakini ukiachana na watu hao 50 watakaofika Alhamisi, kuna baadhi ya viongozi kama watatu tayari walishatangulia nchini Tanzania kwa ajili ya kuweka mazingira sawa kabla ya ujio wa timu nzima, kilisema chanzo chetu.